Bwana Yesu apewe sifa, mtumishi wa Mungu, mtoto wa Mungu. Jina langu naitwa Paschal Kini, nimeokoka na mpenda Yesu, ni mtumishi wa Mungu kwa njia ya uimbaji. Niko hapa Radio Free Africa. Ninakukaribisha sana tunapokwenda kuanza kipindi chetu, kuanza interview yetu. Ninakualika sana mtoto wa Mungu, karibu ukasikilize. Yapo mengi ya kujifunza kwa ajili yako. Ninakupenda sana. Nisaidie kusubscribe, nisaidie kulike na kucomment kwenye YouTube channel yangu. Nipate huko kote kwenye Facebook, Instagram, YouTube kwa jina hilo hilo moja, ni Paschal Kini, Paschalkini. Na Mungu akubariki sana. Karibu katika kipindi chetu.
Maji yako ya uzima ni furahi, mwenye uweza wa kunipa tumaini kama wewe, kama wewe, sijaona kote wa kufanana na wewe Baba. Ah.
Usinipite Mwokozi, unisikie
Yesu naomba unapozuru wengine
unapozuru wengine,
unisikie,
usinipite,
usinipite.
usinipite.
Kwa namna gani unaweza kupata mtu anayefaa katika maisha yako. Na leo nimemwalika mgeni hapa studio. Mgeni nimemwalika. Kabla haujaingia kwenye mahusiano, tangulize Mungu ili uweze kupata kile kinachofaa katika maisha yako. Karibu kwenye studio zetu za Radio Free Africa.
Asante sana na kushukuru sana.
Sawa, msikilizaji angependa kufahamu nani anazungumza leo kupitia Usiku wa Mahaba?
Anayezungumza kupitia Usiku wa Mahaba jina lake anaitwa Paschal Kini.
Pasco, unatokea wapi?
Pasco kwa sasa hivi ni mwenyeji wa Mwanza, lakini ni mzaliwa wa Igunga.
Sawa. Mwenyeji wa Mwanza, mzaliwa wa Igunga.
Yeah.
Tungependa kufahamu kwa nini tunazungumza kuhusu mahusiano. Unajua watu wanaweza wakashtuka, Mungu tena kwenye mahaba. Waelimishe watu ambao wakimtanguliza Mungu kile wanachokipata kwenye mahusiano yao.
Ndio. Yani sahihi. Mtu kama ulivyosema kwamba anaweza akawa anajiuliza kwa nini tunamtaja Mungu kwenye mahusiano, kwa nini tunamtaja Mungu kwenye mahaba. Ni kwamba hivi vitu ni Mungu mwenyewe ndo amevifanya, amevifanya viwepo. Tunapoangalia kule mwanzo, ukiangalia msafu, ukiangalia Biblia inazungumza kwamba baada ya ukamilisho wa kuumbwa Adamu hakuonekana kama anaweza kujikidhi yeye kama yeye. Kwa hiyo Mungu alifanya jukumu la kumletea mtu ambaye atamsaidia. Kwa lugha nyingine leo tunaweza tukasema ni mke. Yeah.
Sawa. Mimi naweza nikawa sio mtu wa kuabudu sana, ama unajua kuna watu wanajulikana ni Wakristo ama Waislamu, lakini hawajui hata mlango wa kanisa ukoje, mlango wa msikitini ukoje.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unawaambiaje watu wana hii na wanajihesabu kwamba ni Waislamu ama Wakristo ama madhehebu mengine?
Nafikiri system ni moja. Mungu wetu ni Mungu wa wote wenye mwili, awe anasali awe hasali. System ni ile ile tu kwamba ni jambo jema sana kumshirikisha Mungu kwenye kitu kinachoitwa mahusiano. Kwa hiyo mtu kabla hajapata mke, kabla hajapata mume, ni muhimu sana kumshirikisha Mungu.
Mume mwema ni nani na mke mwema ni nani?
Kwa mujibu wa maneno ya Mungu, mke mwema ni yule ambaye anatoka kwa Mungu mwenyewe. Na ukibadilisha kinyume chake kwamba hata mume mwema anatoka kwa Mungu mwenyewe.
Nifanyeje ili niweze kupata mke mwema ama mume mwema? Afanyeje apate mke mwema na hana elimu ya kutosha kuhusiana na dini?
Kuna kitu kimoja kwenye maneno ya Mungu, kuna kitu kimoja ambacho kinasema kwamba apataye mke amepata kitu chema. Apataye, amempata katika kumtafuta, si kwamba ameletewa. Amempata katika kumtafuta. Lakini sasa katika kumtafuta, ukisha kumpata, kuna hatua unapaswa kurudi kwenda kuziweka sawa, aidha kumshirikisha Mungu. Na ndo maana nyakati za zamani ulikuwa unaweza ukamuona binti mahali, alafu ukarudi kwa wazazi ukawauliza, nimemuona binti mahali fulani, je, huyu binti wa familia fulani anafaa? Wale wazazi kwa sababu wamekuwa muda mrefu na wanaelewa, watakwambia ni sahihi ama si sahihi. Vivyo hivyo hata kwa Mwenyezi Mungu, kwamba unapokwenda kwa Mungu unamuuliza Mungu, kama ni mtumishi wa Mungu unamuuliza Mungu kwamba huyu ni sahihi. Iko hivyo hivyo tu, yani haijagawanyika sana kwa anayefahamu, anayemfahamu Mungu, kwa asiyemcha Mungu, taratibu ni zile zile tu.
Toka kwenye usiku wa mahaba. Asante kwa utangulizi kuhusiana na mke mwema na mume mwema.
Pasco,
Bright, umekuja bila hodi.
ngoja kwanza. Pasco, kuna mstari hapo umeutaja ni misali hiyo, si ndio?
Mithali.
Misali.
Ndio.
Mithali ngapi?
18:22 nimsaidie.
Inasemaje?
Apataye mke.
Napata kitu chema.
Amepata kitu chema na pia amepata kibali kutoka kwa Bwana.
Kuna Petro wa kwanza mstari wa 3 mpaka 7 pale. Unasema sisi wanaume tuishi na wanawake kwa akili.
Petro wa kwanza,
Na wakati tumeshaambiwa tukipata tumepata kitu nini?
kitu chema.
Sasa kwa nini tunaambiwa tuishi nao kwa akili?
Petro wa kwanza.
Yeah, 3 mpaka 7. Kwa nini tunaambiwa hivyo kwamba tuishi nao kwa akili?
Oh, sawa. Kwa nini tunaambiwa na maneno ya Mungu kwamba tuishi na mwanamke kwa akili?
Wakati ni kitu chetu chema tayari.
Haimaanishi, samahani kwa kutolea mfano, haimaanishi ukipewa baskeli au ukipewa pikipiki ni nzuri kukusafirisha, lakini ina madhara ikiwa utaenda tofauti na vile ambavyo inatakiwa. Na ndio maana zipo limiti zake za kupeleka. Nje ya hapo, mwanamke ana akili nyingi sana. Hilo unapaswa kulijua tu kwamba mwanamke ana akili nyingi sana. Wewe mwanaume unayenisikiliza na wewe Bright Bill, ni kwamba mwanamke anaweza akachati, anaweza akapiga simu, anaweza akapika aunguzi mboga, anaweza akafanya kitu chochote, na bado kuna mtoto mwingine anamuuliza swali na anamjibu.
Naam.
Lakini wewe au mimi mwanaume siwezi kufanya hicho kitu.
Huwezi kufanya hicho kitu.
Nikianza kuangalia mpira, sitaki mtu yoyote aje asumbue hapo.
Kwa hiyo kivipi tuishi nao sasa kwa akili?
Kwa hiyo sasa mtu mwenye akili ni lazima utumie akili zaidi kuishi naye.
Kutumia akili.
Yeah.
Sawa. Nimeshangaa Bright naye amejua Biblia. Haya mambo bwana anatufumbua kweli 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 kweli. Umekuja umeandika nini? Au Pasco amekwambia? Nimeshangaa vipi? Umeanza na mithali ukaja.
Vitu vya kawaida.
Aya, muda wa dokta unakaribia, lakini kwa dakika 2 tu mimi nimuulize Pasco, uko kwenye mahusiano?
Kwa sasa hivi bado.
Kwa nini bado?
Nafikiri kwa wakati wa Mungu kila kitu kitakuwa vizuri tu. Kila kitu kitakaa sawa.
Kwa wakati wa Mungu ukifika, kila kitu kitakaa sawa.
Ndio.
Umeanza process za kutafuta.
Ya, niko kwenye hizo process, niko kwenye hizo process.
Unapenda mwanamke wa aina gani?
Mwanamke ninayempenda awe mcha Mungu. Awe mcha Mungu kwa sababu mimi pia napenda kumcha Mungu. Ni hobi yangu, napenda kumcha Mungu. Kwa hiyo sasa napenda pia na msaidizi wangu ni vizuri akamcha Mungu.
Okay.
Sawa.
Yes.
Mi naamini kabisa muda wa Mungu ukifika, alafu tunafanana kama mimi vile. Muda wa Mungu ukifika, muda wa Mungu haujafika.
Unafanana wewe na Pasco?
Sio kufanana sura, ni mawazo, yaani jinsi alivyo yani.
Sasa
Nikasema muda wa Mungu ukifika.
ngoja Pasco.
Now,
Wewe unajuaje kama muda wa Mungu umefika?
ninapozungumza muda wa Mungu ukifika kwenye hili jambo ni kwamba yapo majira na nyakati.
Yeah.
Kwa sababu nikilisoma neno la Mungu linaniambia kwamba wakati uliokubalika mbele za Mungu ni sasa.
Uh-huh.
Sasa kama uliokubalika mbele za Mungu ni sasa, inategemea sasa kwenye mazingira yapi. Ndio maana nasema nyakati na majira vikifika. Ukisoma kile kitabu cha Mhubiri nasema kwamba kila jambo na wakati wake. Yeah.
Sawa sawa. Amekujibu vizuri Pascal.
Bado. Hajanijibu vizuri.
Naomba na mimi nikujibu maana na mimi
Hajanijibu bwana.
ngoja nikwambie. Muda wa Mungu ukifika, Pascal ina maana katika maombi yake anamwomba Mungu ampe mke mcha Mungu.
Ndio. Ampe mke.
Sawa. Na Mungu wetu anajibu kwa wakati.
Lazima aanze ku approach.
Nisikilize, nisikilize.
Yeah.
Muda Mungu anajibu kwa wakati. Hachelewi wala hawahi.
Kwani Mungu atakuletea tu kwamba huyu lazima uanze sasa process.
Sasa huwa anakuja, uwezo ya unamuonyesha Mungu kwamba huyu,
Labda niongezee kitu.
Ni vipi? Niende naye au nimkate?
unamuonyeshaje? Unamuonyeshaje?
Unamuoneshaje? Si umeshampata. Sasa Mungu atakuletea.
Unamuonyeshaje? Maombi.
Atafuata kuomba tu afu atakuletea ndani.
Maombi yanajibiwa.
Atakuletea tu ndani.
Sio ndani.
Labda
Lazima uanze kwanza kumtafuta.
Msikilize Pascal afu tumsikilize Dr. Nelson.
niongezee kitu kimoja. Ni kwamba unapoanza process za kutafuta, lazima pia uwe na nafasi ya kumshirikisha Mungu kwenye ule utafutaji. Unapotafuta huku unamshirikisha Mungu, ili hata unapopata hauendi moja kwa moja kwa kile ulichokipata na kukipa taarifa.
Aha. Nenda kwa Mungu.
Lazima pia urudi kumuuliza Mungu kwamba hapa, hapana, hapana.
Kwa hiyo unaanza ku approach kwanza.
Yaani unapopata unarudi kumuuliza Mungu. Kama nilivyotoa ule mfano mwanzoni kwamba kama wewe uko na mzazi wako unamwambia kwamba mahali fulani nataka kwenda kuoa, vipi pakoje? Wazazi ndio watakwambia mwanangu, pale ni sahihi, umefanya vizuri.
Huyu anafaa.
Lakini hizo mila na desturi kidogo ni kama vile watu wamezitupa mbali, lakini zile zilikuwa zinasaidia sana. Yes.
Tutakuja kuzungumza zaidi mara baada ya kumsikiliza Dr. Nelson. Msikilizaji usiondoke. Kama utakuwa na maoni pia kuhusiana na mke mwema na mume mwema, mtu anayefaa kwenye mahusiano yako, paswa kumtanguliza Mungu. Tunazungumza leo, tutanguliza Mungu wetu. Mungu wetu ni wa wote, haijalishi wewe ni Muislamu, wewe ni Mkristo, wewe hauna dini, lakini Mungu ni wetu sote. Unaweza kukuta mtu hana dini, lakini akipata tatizo anasikia Mungu wangu, Mungu wangu. Kwa hivyo Mungu ni wa wote. Unaweza ukajizuia, lakini lazima utamtaja Mungu kwenye maisha yako. Kwa hivyo hata kwenye mahaba hivi, tunazungumza, tunakumbushana leo mke mwema na mume mwema. Bright, najua bado kama umesha mpata mke mwema umewahi sana. Omba Mungu, omba Mungu.
Umesema wakati wa Mungu ni nini?
Wakati uliokubalika mbele za Mungu ni sasa.
Okay.
Kwa hiyo tayari umekubalika kwako ama?
Imeisha. Imeshaisha hiyo. Yeah. Yeah. Kwani wewe bado tu?
Mbona mapema? Mbona mapema?
Unampangia Mungu.
Umejipangia bwana. Tusikize Dr. Nelson, tutarejea. Dr. karibu. Kuna jambo jema kama siku moja utaimbiwa hivi.
Hiyo kuna baraka.
Kabisa.
Umevutiwa eh? Umeniambia tayari.
Wewe ndo nikuulize, umevutiwa?
Umeniambia tayari
Yes, wewe umevutiwa?
na hii sana.
Yeah. Unangoja nini?
Sio unangoja nini? Kila jambo na wakati wake.
Wakati ni sasa, Bible inasema.
Sawa. Sasa wewe umesema wewe, lakini.